إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika mafanikio yetu katika maisha yetu ya dunia, kaburini na kesho akhera yako katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hutuba yetu ya leo tutakumbushana kuhusu maneno matatu, Allah akipenda, maneno ambayo yalizungumzwa na mwanachuoni maarufu al-Imamu al-Ghazali aliyekuwa katika nchi ya Masri. Imamu huyu anasema, utizame moyo wako unapokutana na mambo matatu. Mtu atakiwa uupime moyo wako wewe mwenyewe unapokutana na vitu vitatu. Ikiwa moyo wako haubadiliki, kama moyo wako haufanyi hofu, kama moyo wako hauogopi katika mambo matatu haya, basi muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe moyo na ufahamu kwamba wewe huna moyo. Jambo la kwanza alilolizungumza imamu huyu ni swala. Ikiwa wewe ni Muislamu na unaswali swala tano na swala haiubadilishi moyo wako, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe moyo na fahamu kwamba wewe huna moyo, kwa sababu asili ya kila ibada Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiwekea malengo yake maalum. Kama vile ambavyo sisi tulikuwa tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lengo na madhumuni ni kutupeleka sisi katika takwa. Sasa inapomalizika Ramadhani ukajiona hukuingia kwenye takwa, fahamu kwamba Ramadhani yako haikufanya kazi. Sasa ikiwa wewe unaswali swala tano kila siku, na wako ibadu rahmani ambao wanaswali na dhuha, wanaswali na witri, wanaswali na kablia na baadia, lakini swala hizi hazifanyi kitu katika mioyo yao, kwa sababu swala ina malengo yake, na malengo makubwa ya swala ni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza, tanha anil fahshai wal munkar, ni kumwepusha mtu kuyaendea mambo mabaya na kumwepusha mtu kuyaendea mambo machafu. Ukijiona wewe waswali swala tano lakini bado wewe ni mzinifu, kwa sababu katika moja ya uchafu ambao ameuzungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ni zinaa. Pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotutahadharisha akatuambia, wala taqrabu zina innahu kana fahisha, tusikaribie zinaa, kwani zinaa ni uchafu na ni njia ya shetani. Sasa wengi katika sisi tunaswali, lakini juu ya kufanya ibada ya swala, lakini bado watu wanazini. Wengi katika sisi tunaswali lakini tunasengenya, tunaswali lakini tunadhulumu, tunaswali lakini tunasema uongo, tunaswali tunadhulumiana wenyewe kwa wenyewe. Ukijiona wewe swala yako haikupelekei kuyafanya hayo, fahamu kwamba wewe huna moyo. Fahamu kwamba hii swala yako ina matatizo, lazima ujiandame, kwa sababu hakuna neno lolote ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala atalizungumza liwe kinyume. Hii ni ahadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala juu yetu kwamba tutakaposwali swala zitatubadilisha sisi, zitatuondoshea kuendea mambo mabaya.
Lakini mwanachuoni huyu akaendelea kusema kwamba jambo la pili ni mauti. Kila mmoja katika sisi, hakuna ambaye ima yeye hajawahi kufiliwa na ndugu yake, na mzazi wake, na jirani yake. Lazima tukutane na umauti. Sasa haya mauti kama yanafika mahali hayawezi kubadilisha moyo wako, muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe moyo, na fahamu kwamba wewe huna moyo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa sallam alishatuambia kwamba kafaa bil mauti wa'idhan, yatosha haya mauti kuwa ni mawaidha kwetu. Kama tungekuwa sisi ni watu wenye kuwaedheka, basi yatosha mauti, kwa sababu tunapokwenda kuzika sisi tunazika wanadamu wenzetu ambao tulikuwa tunashughulika nao, tunakula nao, tunaishi nao, wengine ni wake zetu tunalala nao, wengine waume za watu wake wanalala nao. Lakini mwanamume huyu au mwanamke huyu au ndugu yako huyu au rafiki yako huyu anakufa, au jirani yako huyu unaenda kumzika, kesho wewe unabaki kuwa ni yule yule, mauti hayakubadilishi. Na hili mimi nina ushahidi nalo. Siku moja rafiki yangu mmoja alifiliwa na mkwe wake, nikaenda kuzika pale Temeke Weles. Wakati nilipokuwa kwenye mazishi, nyuma yangu mimi ndiyo kwanza maiti yanazikwa, na wasikia watu wanazungumza habari za mpira wa jana, watu wanaelezana habari za Arsenal na Manchester kwenye makaburi, kwenye mazishi. Niliwageukia wale vijana nikawaambia, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ndio kwanza anazikwa, hatujamaliza kuzika, nyinyi mnazungumza habari za mipira hapa, hata nafsi zenu hazifanyi hofu, mkaona kwamba leo ni yeye, kesho ni sisi. Na hii ndio hali ambayo ipo leo. Ukienda katika mazishi, sio kwamba sisi tunaenda makaburini kuzika kwa sababu ya kutekeleza ibada, bali tunaenda kwa sababu Sheikh Abdul Wakati amefiliwa, anione kwamba mimi nimehudhuria kwenye mazishi yake, sio kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku moja nilikuwa Kisutu, kumezikwa baada ya mazishi, nikasimamishwa, naomba bwana tupe kilima kidogo hapa na cha shukrani, niwape watu shukrani. Nilipoamka mimi nikasema mimi sitoi shukrani, hii ni ibada. Vipi mtu anafanya ibada kisha unamshukuru? Bali mimi nitakachosema ni kuwaambia watu kasoro walizozifanya hapa mazishini. Tumekuja kuzika, tukifika msikitini tulikuwa zaidi ya watu 400. Mtu alikuwa mtu maarufu sana, lakini tulioswalia humu ndani hatufiki hata watu 40. Wote wako nje wanapiga stori. Tumekwenda kuzika, tukifika makaburini watu wamekaa vigenge, wenye magari wanazungumza magari, wenye spare wanazungumza spare, wenye harusi wanazungumza harusi. Waliozunguka pale kaburini ni watu wachache sana. Kuzika ni ibada, kuzika ni ibra kwetu sisi ambayo inatukumbusha kwamba kesho na sisi tutaingia hapa. Lakini wanadamu tumefika mahali mpaka kwenye mazishi hatuogopi. Sasa Imamu al-Ghazali anasema ukifika wakati huo kwamba wewe mpaka unakwenda kwenye mazishi unafiliwa, moyo wako hauogopi, moyo wako haubadiliki, unamzika mwenzako dakika 5 unarudi kuwa ni yule yule. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe moyo, fahamu kwamba wewe huna moyo. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Ndugu zangu, tunakumbushana tena pamoja na kuikumbusha nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hayo ndiyo mafanikio yetu katika maisha yetu haya tunaoishi. Tukiendeleza katika maneno ya Al-Imamu Al-Ghazali ambayo tumeanza katika hutuba ya kwanza, imamu huyu anasema utafute moyo wako, upime moyo wako wewe mwenyewe katika mambo matatu. Ukiuona moyo wako haubadiliki katika mambo haya, basi fahamu wewe huna moyo, na muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe moyo. Jambo la kwanza tukasema ni swala. Alhamdulillah, wengi tunaswali, japokuwa swala zetu ni za kutupia tupia, kwa sababu msikiti ni huu huu, tunaswali hapa hapa. Ukija alasiri, hawa tuliomo humu ndani hatumo. Yani tumechukua swala kwamba tunaipeleka vile tunavyotaka sisi.
Tunaswali wakati tunaotaka sisi. Ikifika Ijumaa msikiti hautoshi, ikifika mwezi wa Ramadhani misikiti haitoshi. Lakini huyu Allah wa Ijumaa na Ramadhani katika alasiri na magharibi huwa hayupo. Ukija hapa watu wanaswali swafu moja. Ndio maana hata hizi swala hazibadilishi katika nafsi zetu. Tunaswali lakini hatuzifahamu swala zetu. Mtu anaswali, ukimuuliza nguzo za swala yake hazijui, ukimuuliza wajibu wa swala wake hajui. Sasa swala hizi zitafanya kazi namna gani? Nakumbuka siku moja ni hapa hapa msikitini tukiwa na shekhe wangu hapa, tulikuwa tunajaribu kumfanyia usaili kijana mmoja, tunamuuliza kuhusu swala hapa baada ya swala ya Ijumaa na Shekhe Abdul Wakati. Tunamuuliza yule kijana, mashallah, tunakuona hapa msikitini unaswali, hebu tueleze unafahamu kuswali wewe, kwa sababu huji kwenye darsa wewe. Asema yeye najua. Unajua kusoma alhamdu? Najua. Atahiyatu unaijua? Kidogo kidogo najua. Unajua kurukuu, katika kurukuu wasema nini wewe? Kijana asema kweli mimi shekhe huwa nakausha tu pale. Wewe waswali warukui alafu wakausha. Swala hii itafanyaje? Italetaje athari katika moyo wako? Itakuzuiaje wewe kufanya mambo mabaya? Kwa hiyo lazima tuziswali swala zetu kiuhakika. Lazima tufike mahali swala zetu zituamrishe kufanya mema na kuacha mabaya. Lakini al-Imamu al-Ghazali akasema jambo la pili ni mauti. Hakuna asiyefiwa katika sisi. Kila siku tunazika. Wakati mwingine unaenda Kisutu pale, maiti watatu wanne wanazikwa. Lakini unaona juu ya maiti wale wanaozikwa bado kuna watu nafsi zao hazifanyi hofu. Amekaa pembeni apiga stori kama sio yeye tu, amekwenda mazishini aonekane kwamba yeye alikwenda katika mazishi. Haya ni makosa. Mazishi ni moja ya sababu ambayo tunatakiwa yabadilishe nyoyo zetu. Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza kuhusu mauti alituambia liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ameumba kufa na kuishi ili sisi tupate kupima vitendo vyetu, tupate kubadilisha haya matendo yetu katika nafsi zetu. Lakini tukiwa kila siku sisi twafiwa, twazikwa, halafu ni wale wale, basi sisi twafaa tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe nyoyo, kwani sisi hatuna nyoyo. Jambo la tatu, Imamu Ghazali anazungumzia kuhusu Qur'an. Ikiwa Muislamu umepewa kitabu cha Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala amekupa muongozo. Qur'ani ndiyo katiba ya Muislamu. Ili wewe ujue kwamba riba yafaa au haifai ni Qur'ani. Ili ujue zinaa yafaa au haifai ni Qur'ani. Ili wewe ujue ufanyeje ibada zako, yapi uyaache yapi uyafai ni Qur'ani. Ili wewe ujue namna gani utoe zaka ni Qur'ani. Vipi utaoa mke, vipi utamwacha Qur'ani. Lakini matokeo yake Qur'ani kwetu sisi zimebaki ni za kusomea hitima na za watu wagonjwa wakafanyiwe rukia. Basi mimi mwenyewe hapa na mmoja katika jamaa zangu, nakumbuka nilienda naye umra hivi karibuni. Wakati nilipokuwa naye kule umra, kaambia twenzetu msikitini, hatuna kazi sasa hivi, tushakula tushashiba, tuache uvivu, tukakae msikitini tusome Qur'an. Tulipofika pale msikitini, alivyoshika msahafu anaambia, wallahi huu msahafu kutoka Ramadhani ya mwaka jana sijaishika. Kutoka Ramadhani ya mwaka jana yeye hajashika msahafu mpaka imemuingilia Ramadhani nyingine. Waislamu wa aina gani sisi? Na hivi ndivyo ilivyo, huu ndio mtihani ulivyo. Kuna nyumba katika maisha yetu hazisomwi Qur'ani, hazisomwi na watu wanaoishi katika Qur'ani, hazisomwi hata kwa redio kuachwa ya Qur'ani. Nyumba ya Muislamu saa zote unasikia ngoma ndani ya nyumba yake. Haya ni makosa makubwa sana. Kisha tutakaa tutalia hali ngumu za uchumi, tutalia hali mbaya za maisha, na haitobadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi maisha ya watu mpaka kwanza wabadilike wao wenyewe. Namna gani we unaishi na watoto wako katika nyumba, hata hujui watoto wako wanasoma kiasi gani cha Qur'an? Na hii ndio hali yetu sisi Waislamu. Hapa tukisimamishana mmoja baada ya mmoja kuulizana kuhusu watoto wetu, hakuna ajuae hata jina la mwalimu wa madrasa wa mtoto wake. Kwa sababu hii mambo ya madrasa madrasa tumewaachia kina mama, ni mambo yao hao, sio ya kwetu sisi.
Mwanamume katika nyumba hataki kujua mtoto wake ameenda madarasa, hakuenda, amesoma, hakusoma. Mwalimu wa madarasa akidai shilingi 1000 ni vita, lakini shule kukitakiwa milioni 3-4, mzazi anazitoa kwa furaha zote. Ndio maana walimu wa madarasa wanadhalilika, mashehe katika misikiti, maimamu wanadhalilika kwa sababu ya udhaifu wetu sisi, kwa sababu hatuko tayari kuifahamu. Hapa Sheikh Abubakar, Allah amlipe kheri, ana darsa hapa anafanya kila baada ya magharibi. Mara kadhaa ninapokuwa naenda kufuata watoto wangu madrasa, napaki gari nikaingia, utamuonea huruma. Halipishi mtu kwamba labda jamani, kila anayekuja kusoma atatoa 10,000 10,000. Hapana, ni bure. Baada ya magharibi hakuna mtu ana kazi katika sisi. Tuambianeni ukweli, tumekaa kwenye vimaskani tu vya kahawa twadanganyana, lakini mtu kuja akaijua dini yake akafahamu sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, hayuko tayari. Yuko tayari akakae kwenye vibaraza vya kahawa azungumzie maneno ya uongo. Sasa Imamu Al-Ghazali asema, ikiwa we Muislamu umepewa Qur'ani na Qur'ani haifanyi kazi katika kifua chako, muombe Allah akupe moyo, kwani wewe huna umoyo. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda an Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu wa maulaha.